Mpenzi mtazamaji wa MustLead TV, kama unavyoona leo moja kwa moja nimetembelea nyumbani kwa mkufunzi wa masuala mazima ya miradi, ujasiriamali na maendeleo, si mwingine ni Bwana Peter Mkufya. Bwana Peter Mkufya, habari yako?
Salama, karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Karibu sana, karibu kiti.
Asante.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, kama hapo awali nilivyokuambia, leo moja kwa moja nimetembelea nyumbani kwa Bwana Peter Mkufya, ni mkufunzi wa masuala mazima ya miradi, ujasiriamali na maendeleo. Lakini leo kikubwa kabisa kilichonileta hapa ni kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa mafunzo yake mapya ya Jitambue. Ni tukio ambalo limetokea kwa takriban siku mbili nyuma zilizopita. Tumeona mafunzo ya Jitambue yalienda kuzinduliwa rasmi, lakini moja kwa moja watu wamekuwa na maswali mengi. Mkipita mtandaoni maswali ni mengi, watu wanataka kujua Jitambue ni nini, Jitambue inaenda kusimama kama nini, au Jitambue tuseme ni kitu, ni kampuni, ni nini? Hayo maswali ninayo mimi na wewe, lakini hapa moja kwa moja leo mtaalamu ataenda kutujibu maswali yetu. Mtaalamu, kama ulivyosikia hapo, tunaona siku mbili tatu kulikuwa kuna umefanya uzinduzi wa mradi huu wa Jitambue.
Ndio. Ndio.
Sasa maswali yamekuwa mengi mtandaoni, watu wanajiuliza Jitambue ni nini? Jitambue ni kitu gani?
Sawa sawa. Kwanza nakushukuru kwa kunitembelea. Karibu, tuko kijijini na tumezindua kweli mradi huu katika kata ya Kipunguni, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Na lengo la huu mradi wa Jitambue ni kwa ajili ya kujenga dhana kubwa mbili. Kwanza, kutoa maarifa kwa watoto, vijana na wanafunzi kuhusu kujitambua wenyewe katika maana ya haswa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Ehe.
Hapo hapo kwa kuanza, ningependa kujua huu mradi wa Jitambue unaendeshwaje kwa kifupi tu,
Yeah. Aha. Huu mradi wa Jitambue unaendeshwa kwa kutoa maarifa kwenye kaya. Tunataka kila mtoto, tukisema mtoto anafahamika, lakini tutakwenda pia kwa wanafunzi mashuleni au majumbani na vijana ambao wameshamaliza masomo yao ya shule ya sekondari au vyuo vikuu, ili wajitambue, na wanapata muda wa wiki 4 kujifunza. Wajifunze kuhusu mambo ya ukatili wa kijinsia, maana yake ni nini, wanaweza kujihami vipi, ni mambo gani yatawasaidia kuepuka na huo ukatili wa kijinsia.
wa kijinsia.
Ndio mafunzo ambayo watayapata.
Pata. Umesema hapo unaendeshwa katika kaya. Je, walengo wake ni watu wa aina gani?
Kama nilivyosema, watoto, wanafunzi na vijana. Lakini yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ukatili wa kijinsia na kuna kushinda mitihani. Kwa sababu tunaamini mtoto ni mwanafunzi na mwanafunzi huyu pia ni kijana. Kwa hiyo tukaona tusitoe tu elimu ya ukatili wa kijinsia katika maana ya kujihami na kufahamu jinsia yake na kuilinda, hapana. Lakini tuende mbali zaidi na maarifa, afundishwe namna ya kushinda mitihani.
Shinda mitihani.
Na ndio hapo tutakuwa tuna mambo 48 tutakaowafundisha ili mtoto aweze kufaulu mitihani yake.
Nani? Na hapa kweli naona imeandika kabisa pinga ukatili wa kijinsia na shinda mitihani. Lakini kupitia hiyo pinga ukatili wa kijinsia nimepitia hapa moja kwa moja nimeona kuna sumu ndani humu. Kuna sumu, kuna mdudu mwenye sumu. Sasa watazamaji wangependa kujua ni mdudu gani huyo mwenye sumu ambaye anapatikana humu ndani kwenye mafunzo haya ya Jitambue.
Hivi sasa dunia yetu inakumbwa na mtikisiko mkubwa sana. Na kiukweli na wananchi na Watanzania kwa mfano wanafahamu hivi karibuni kumekuwepo na mjadala mkubwa sana kuhusu mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya mtu kubadilisha jinsia yake. Kuna ambayo tunayaona katika mataifa mengine, lakini kuna maeneo katika Afrika Mashariki tunaona yameanza kuja. Kumekuwepo pia na mvutano wa kitaifa kwamba je, hili linakubalika halikubaliki, lakini tumeona viongozi mbalimbali wakisimama na kusema kabisa kwamba kwa tamaduni zetu zinapinga mambo haya na sio sahihi. Sasa sisi kama mradi tumeamua kujiongeza kutoa mafunzo ya kitu ambacho tumekiita sumu, sumu kali.
Ndio nataka watazamaji wajue hiyo sumu kali ni nini.
Sisi tunaona kama kuna dudu linakuja, dudu lenye vichwa vinne na kila kichwa kinatoa sumu. Sumu ya kwanza inaitwa L, sumu ya pili inaitwa G, sumu ya tatu inaitwa B na sumu ya nne inaitwa Q. LGBQ.
Kwa hiyo hizi ni sumu nne ambazo ni hatari sana. Yaani zikimpata mtoto kijana, yo, wazazi wanaumia sana. Wazazi wanaumia sana.
Basi kwa hapo watakuwa wameshaelewa hiyo sumu ni nini.
Wazazi wanaumia sana. Ni sumu za hatari.
Na akitaka kuelewa zaidi watafute ya mafunzo ya Jitambue.
Ndio maana tunaleta mafunzo haya ya
Lakini moja kwa moja tunajua ni mafunzo, lazima mtakuwa mna malengo yenu. Mmelenga kufikia tuseme watu wangapi au kaya ngapi?
watu kwenye kata yetu ambayo tumeanza, tunalenga kufikia watoto au wanafunzi na vijana katika ujumla wao 16,000.
16,000 ambao kata yako kama sijakosea ni Kipunguni ndo imeanzia.
16,000 kwenye kata yetu Kipunguni. Ya.
Lakini tunajua chochote tunaambiwa baraka inaanzia nyumbani, na kama tumeona umeanzia katika kata yako ya Kipunguni. Je, kwa wale ambao wapo nje ya Kipunguni lakini wanatamani wajiunge na haya mafunzo ya Jitambue, wanapataje pataje mafunzo?
Wanaweza kuyapata kwa njia mbili. Kama tukipata wafadhili tunaweza kujitanua zaidi na kwenda maeneo mengine. Na nilikuwa napitia hotuba ya waziri wa jamii, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto kwa mwaka jana.
Na watoto.
Kuna baadhi ya mashirika na wadau na taasisi zilifadhiliwa, zilipata support, zikafanya kampeni kubwa sana ya ukatili wa kijinsia, kujitambua na vitu vya namna hiyo.
Karibu tena katika kipindi chako cha miradi ujasiriamali na maendeleo, na mkufunzi wangu hapa ungeendelea kufafanua tulipoishia kuhusiana na mna malengo ya kufikia watu wangapi?
Ya, kama nilivyosema tuna malengo ya kufikia watu 16,000 katika kata yetu, na uliniuliza kwamba je, mtu ambaye yuko nje ya kata yetu anaweza kupataje mafunzo haya? Nilikuwa napitia hotuba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa mwaka jana. Kuna baadhi ya kampeni ziliwezeshwa, kwa hiyo wakaenda mikoa kadhaa, wameenda Mara, wameenda mikoa ya Kagera, kwa hasa kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi kwa mtazamaji yoyote anayetusikiliza, tukiweza kupata uwezeshwaji katika maana ya wafadhili, tunaweza kwenda mbali zaidi kufanya mafunzo haya. Tunaweza kufika mikoa yote ili kusudi jamii yetu ifahamu, vijana na watoto wafahamu ukatili wa kijinsia, wajitambue kama tunavyosema. Maana ukishajitambua kwenye maisha uko vizuri.
Unakuwa ukishajitambua moja kwa moja unaenda kushinda mitihani ya maisha.
Ya. Kwa hiyo kwa njia nyingine pia, kwa mtu ambaye yuko nje ya mkoa, kipindi hiki ambacho hatuna ufadhili, anaweza kupata mafunzo hayo kwa kupitia kijitabu hiki. Yeah.
Na hapo hapo unavyosema mnashirikiana na makampuni mengine. Kwa hiyo ni ruksa kwa asasi nyingine za kiraia ambazo zinawasikiliza kama wanataka kushirikiana na nyinyi, ni ruksa
Yeah. Kwa mfano kama kuna NGO yoyote, kikundi chochote ambacho kimejikita kwenye maendeleo ya jamii, au wanaweza kawa ni shirika la vifaa vya ujenzi, lakini wanaguswa wakiona mabadiliko haya makubwa ambayo yanaanza kuikumba dunia. Mtoto anazaliwa wa kiume, lakini anavyozidi kukua ni kama anataka kubadilika kuwa wa kike. Mtoto anazaliwa wa kike, anavyokuwa kuwa ni kama anabadilika, anataka awe wa kiume.
wa kiume.
Mtu yoyote anayeguswa na tatizo hili na anataka watoto, vijana, wanafunzi wapate mafunzo haya, tunamuunga mkono na tunashirikiana naye ili watoto wetu wajitambue. Wajitambue.
Haya jamani, asasi za kiraia, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, hata ya kiserikali, ni fursa kwenu hii kuweza kushirikiana na mkufunzi wetu huyu Bwana Mkufya katika kuendeleza kutoa mafunzo ya Jitambue. Sasa huu ndo wakati wenu. Pengine kama nilivyokuambia, unaweza kushirikiana na asasi za kiraia. Watakupataje pataje asasi za kiraia ambazo zipo tayari kushirikiana na wewe?
Kama kwanza kwa haraka, namba yangu ya simu kama inavyoonekana hapo chini, napatikana kwa WhatsApp zaidi, namba iko hapo, lakini hata wakinipigia tutazungumza. Lakini tuna ofisi ndogo iko Ilala kama nilivyosema Kipunguni, na tuna ofisi nyingine iko Bagamoyo, na tuna baadhi ya partner wachache kwenye mikoa ya Morogoro, Tabora na Tanga. Kwa hiyo huko tunaweza tukapatikana. Lakini kwa mtu yoyote, na hata kama kuna mzazi ameangalia sasa hivi kipindi kwenye kipindi chetu ameguswa sana, anataka apate mafunzo haya haraka, basi tutampa mafunzo haya kupitia kijitabu hiki kwa kipindi cha wiki 4. Mtoto wake atasoma vizuri, alafu tutafuatilia namna ya kumsupport ili aweze kuelewa zaidi. Yeah.
Hapo tumezungumzia kwa ndani ya Tanzania, lakini unajua tunaenda mbali, tunaruka sehemu mbalimbali duniani. Pengine kuna mtu kutokea Kenya kaona kipindi hiki na yeye anataka kupata mafunzo ya Jitambue. Kwa mtu wa kutokea Kenya unakuwa anapataje ya mafunzo?
Yeah, tunafanya pia hizi program za online kupitia mtu akigogo pale online anatupata Jitambue, lakini pia tunaweza tunamtengenezea audio. Mafunzo haya pia yako katika njia ya sauti. Tunaweza kumtumia sauti akiwa taifa lolote. Tuna mifumo ya emails, tuna mifumo ya Zoom. Kwa hiyo hata mtu akiwa taifa lolote anaweza kupata mafunzo haya. Na kwa kuanzia tumeweka kijitabu hiki na mafunzo haya kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu hivi sasa lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha, kama sijakosea, 100 na bora duniani zinazozungumzwa.
Imeingia nayo.
Lakini katika taifa letu tumeona tunapotumia lugha ya Kiswahili tutagusa zaidi ya 85% ya watu wa Tanzania ambao wengi wanakaa vijijini. Na labda kwa faida tu ya msikilizaji wetu ni kwamba vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kuna makundi ya aina za unyanyasaji wa kijinsia na watu wengi hawafahamu. Mtu akikukonyeza hivi amekunyanyasa kijinsia. Mtu akikushika sehemu yako ya faragha bila ruhusa yako amekunyanyasa kijinsia. Mtu akikuita, kwa mfano kuna lugha wazazi wanatumia au watu wengine wanasema we paka njoo hapa, we mbwa njoo hapa. Ile tayari ni ukatili wa kijinsia. Sasa pengine mtu anapenda apate mafunzo haya pale pale alipo bila kufuata hii mifumo. Sisi tuko tayari wa kumtumia mafunzo haya kwa mfumo mwepesi akayapata na tukashirikiana naye namna ya kujihami. Nilikuwa natoa mfano wa mtu ambaye yuko kijijini na hajapata mafunzo haya. Watu wanatoa vizawadi kwa watoto, Kazawadi kapipi, anamwona huyu ni mjomba wangu.
Tunaona pipi, biskuti,
Lakini katika hivyo vijitendo hivyo baadaye taratibu anakwenda kujiingiza katika matatizo na anakuwa amechelewa. Na kama unavyojua majuto ni nini?
ni mjukuu.
Na hatupendi tukutane na mjukuu. Hatupendi tukutane na mjukuu.
Mpenzi mtazamaji wangu, ulikuwa unajua kama kukonyezwa nao ni ukatili wa kijinsia? Ukiachana na kukonyezwa, kuna ile mzazi unakuta mtoto amwiti jina lako, utasikia we mbwa njoo hapa, nao umeambiwa ni ukatili wa kijinsia huo. Lakini ukiachana na hivyo, unaambiwa hivi vizawadi, vipipi, vibiskuti kwa watoto, nao pia ni ukatili wa kijinsia. Na mkufunzi kasema hivi, hataki kuwa majuto ni nani? Ni mjukuu. Kwa hiyo ili majuto asiweze kupelekea kuwa mjukuu, ni vyema ukajipatia mafunzo yako haya ya Jitambue. Na unaambiwa mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Pengine mkufunzi wangu, kama ulikuwa na neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama.
Mimi neno langu ni dogo tu, tujitambueni jamani.
Tambue.
Ukiwa na baba anayejitambua nyumbani, nyumba inakuwa salama. Ukiwa na mama anayejitambua, familia inakuwa.
Salama.
Tujitambue ndio ujumbe wangu mkubwa. Hata kwenye masomo mwanafunzi akijitambua anafanya vizuri. Baba akiwa ofisini kwake akijitambua anafanya vizuri. Ukiwa na mchungaji anayejitambua yeye ni mchungaji, anafanya vizuri sana. Ukiwa na shehe, imam anayejitambua anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunataka tujitambue, na ndio maana mradi wetu tukauita Jitambue.
Jitambue.
Katika hili dudu, katika hii sumu ambayo inakuja, hii sumu ambayo tumesema ni dudu lina vichwa vinne. Hili dudu lenye vichwa vinne, jamii ikijitambua, watoto wakipata mafunzo ya kujitambua, tunakuwa salama sana. Kwa hiyo ujumbe wangu wa mwisho ndio tujitambue.
Tujitambue. Unaambiwa ujumbe wangu wa mwisho ndio tujitambue. Sina mengi kwa siku ya leo zaidi ya kusema nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kinachofuata. Bye bye.